Lukamba ameamua kumchana H-Baba kutokana na maneno ambayo ameyazungumza kupitia interview aliyoifanya na Dizzim Online kutompendeza kabisa Lukamba. Sasa kwenye interview hiyo H-Baba anasikika akisema kwamba Lukamba hapaswi kumponda Diamond kwa sababu ndo mtu ambaye alimtengeneza akampa jina, lakini pia kupitia WCB ndo sehemu ambapo Lukamba ameweza kupata mwanamke, akapata maisha na ameweza kufungua ofisi yake leo hii. Sasa inaonekana kwamba haya mambo hayajampendeza kabisa Lukamba, ambaye amekuja kwenye peji yake ya Instagram na kuweka kipande hicho cha interview, alafu akaandika, bro, mimi namjua Simba kuliko wewe, namkubali Simba kuliko wewe, na hata yeye pia analijua hilo. Hakuna sehemu niliwahi sema Simba hajanisaidia. Halafu hii kauli kwamba alitoka vibaya, wewe unajua mikataba yetu, mmekazania katoka vibaya vibaya. Kuna sehemu nilishawahi mvunjia heshima, acheni hizo, mwacheni mtu afanye maisha yake, acheni uchonganishi. So hiki ndicho ambacho Lukamba amekiandika kwenye peji yake ya Instagram, akimchana H-Baba na kumwambia kwamba aache masuala haya ya uchonganishi na kuzungumza vitu ambavyo pengine hata havijui, kwa sababu anasema kwamba kama kumkubali ama kumjua Diamond, Lukamba anamjua na kumkubali Diamond kuliko H-Baba. Lakini pia masuala ya kuzungumziwa kwamba ameondoka vibaya, ameondoka vibaya vipi wakati kama ni mikataba hiyo ni siri ya watu wawili, yeye pamoja na Diamond, na haijawahi kabisa kuwekwa huku mtandaoni. Sasa Lukamba ni kama anashangaa hiki ambacho H-Baba anakizungumza kwamba anamsema vibaya Diamond Platnumz, lakini pia ameondoka vibaya, kitu ambacho Lukamba kwa upande wake anasema hajawahi kukifanya. So hapa anataka wamuache afanye maisha yake na sio kuanza kumzungumzia ama kumchonganisha na Diamond Platnumz. Sasa in case ukusikia, nataka usikie kidogo tu hiki ambacho H-Baba amekizungumza.
Ni mdogo wetu, yeye angetoka vizuri. Usipondee ulipokuwa, usipondee palipokupa ugali, usipondee palipokupa mwanamke, usipondee paliposababisha wewe ndio ufungue ofisi, usipondee sehemu ya maisha ambayo ndio ulipoanzia, mtu akunjua akakusaidia. Heshimu hilo, hata kama ukitoka toka kwa heshima. Usitoke kwanza kusema unajua kule moja mbili tatu, hapana, mimi nataka kushindana na hapana. Mimi sipendi mtu anayetoka kwa siri. So hata mimi kwa mdogo wangu kule nilipotoka sikutaka kuongea.
So huyo ni H-Baba. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.